Habari za Jumapili, kwa jina naitwa Harry Mwijage. Je, unaijua nguvu ya muda wako wa ziada? Katika ulimwengu tulionao huu ni kwamba unaweza ukaingiza mara 10 au 20 ya mshahara wako kupitia simu yako ya mkononi, lakini vile vile kwa kutumia muda wako wa ziada. Kama unataka kujifunza jinsi ambavyo unaweza ukaongeza mara 10 ya mshahara wako kupitia simu yako ya mkononi, lakini kupitia muda wako wa ziada, utatumia namba yangu ya WhatsApp hapo chini, utanitumia information zako, nitakupigia simu tuongee, nikupe plan. Sasa Jumapili ya leo kuna kitu ambacho nimejifunza, kitu kikubwa sana ambayo nimejifunza leo kanisani. Hapa ndio nimetoka church sasa hivi. Lakini kuna kitu ambacho nadhani kwa mtu yote ambaye anapenda kujiongezea kipato cha ziada, anapenda kubadilisha maisha yake ya kiuchumi au ya kiroho au vyovyote, anaweza akatumia hii principle. Okay? Hii ni principle ambayo naomba nikuulize swali kwamba wewe huwa unaiandaje siku yako? Unaiandaje siku yako? Okay? Yaani maana yake unapoamka asubuhi, maana yake unakuwa umeiandaje siku yako? Nikisema kuiandaa siku yako simaanishi kwamba kuplan leo ufanye nini, ufanye kitu gani, ufanye hiyo ni part ya planning katika siku, lakini una expect nini katika siku yako? Okay, je, unataka siku yako iweje? Unataka ukutane na watu wa aina gani? Unataka iweje ile siku? Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa mwanasayansi mkubwa sana, anaitwa Albert Einstein, anasema kwamba imagination is better than knowledge. Yaani uwezo wa mtu kuimagine vile vitu ambavyo anavitaka ni bora zaidi kushinda maarifa alionayo. Umeona? Kwa hiyo uwezo wako wa wewe wa kuimagine siku yako ilivyo, yani unataka ukutane na watu wa aina gani, unataka vitokee vitu gani. Watu wengi wanapoamka asubuhi siku zao zinakuwa zinatokea by chance, yani bahati mbaya, yani kila kitu kinatokea bahati mbaya. Maanake anashangaa kwamba labda siku imekuwa mbaya, labda anakutana na watu ajui kitakachotokea katika siku yake. Okay? Okay, sasa binadamu tumepewa uwezo maalum na Mungu, uwezo wa kuweza kuyavuta yale mambo ambayo tunayahitaji. Okay, lakini huwezi kuyavuta mambo unayoyahitaji kama hujui unataka nini. Okay? Kwa hiyo nataka nikusaidie kwamba ili uwe na siku nzuri, maana yake inabidi uexpect vitu fulani katika siku yako, utegemee vitu fulani. Okay? Kuna vile vile mtu ili uwe mshindi wa chochote inabidi utegemee ushindi. Okay? Unaweza ukashinda kwa bahati mbaya. Watu wa hivyo tunaita ma accidental heroes. Watu wengi kwao katika siku yao, siku zao zinakuwa ni za bahati mbaya. Okay, inatokea bahati mbaya, vitu vinatokea bahati mbaya. Kuna moja ya interview ya Mike Tyson alikuwa anahojiwa na jamaa anaitwa John Hamburg, kitu kama hicho. Niliangalia, alikuwa anaelezea kuhusu ushindi wake katika ngumi. Okay? Akawa anaeleza kwamba, akasema punch moja line, akasema kwamba hii hapa na quote, anasema kwamba some people are already defeated before they are into the ring. Okay? Watu wengine wengi sana, watu wengi katika mabondia huwa wameshashindwa mechi kabla hawajaingia ulingoni. Sasa watu wengi siku zao wanazichukulia hivyo. Mtu anaamka asubuhi asemi chochote katika siku yake. Hajui anataka nini katika siku yake. Hajui anataka kukutana na watu aina gani. Okay? Hajui chochote yani. Anaamka tu asubuhi anaenda kazini au anaamka asubuhi anaenda kuhustle. Okay? Unaweza ukafanya siku zinakuwa ni mbaya, siku zinakuwa ni nzuri, lakini mimi nataka nikusaidie sasa leo kwamba ukiamka asubuhi, kwanza ingia uani, baada ya kuoga, baada ya kupiga mswaki, anza kuita vitu vizuri unavyovitaka katika maisha yako. Okay, vitu vizuri unataka nini siku yako iweje siku hiyo. Kwa mfano mimi nafanya mambo ya najenga team, huwa najenga team, okay, na nafanya training, lakini vile vile huwa nafanya prospecting, nakutana na watu ambao siwafahamu. Okay? Kwa hiyo huwa nasema ninachokitaka. Nataka nasema nakutana na watu chanya, watu ambao wanapenda kujiongezea kipato cha ziada, watu ambao wanapenda kubadilisha maisha yao ya kiuchumi. Nakutana na watu ambao naenda kutatua matatizo yao ya kiafya, kwa sababu mimi nadili na bidhaa za afya vile vile. Kwa natatua watu ambao wanatatua matatizo yao ya kiafya, naenda kugusa maisha ya watu ambao wanatatua matatizo ya kiafya, watu wenye matatizo ya bawasiri, watu wenye matatizo ya tezi dume, watu wenye matatizo ya choo kigumu, watu wenye matatizo ya nguvu za kiume na kadhalika. Au ni watu ambao nawaita katika siku yangu ili niweze kukutana nao, niweze kuwasaidia. Lakini vile nakutana na watu ambao wanapenda kujiongezea kipato, nakutana na watu ambao ni viongozi. Kwa hiyo unatakiwa ujue siku yako ina vitu gani. Inawezekana wewe unafanya kazi, okay? Sasa jua unataka katika kazi yako vitu gani vitokee. Okay, that is very important. Ndio maana imani ni kuwa na mambo ambayo ni bayana ya mambo ambayo hayatarajiwayo. Okay, lakini kuwa na hakika ya mambo ambayo bado hayajaja. Kwa hiyo maana yake siku yako vile vile unatakiwa uiprophesy. Ni very important yani. Okay, prophesy, una prophesy siku yako, unataka iweje hiyo siku yako. Unatamka kwa mamlaka. That is so powerful. Na unaposema hivyo automatically ukifanya hivyo kwa siku 21, Automatically utavuta watu sahihi katika siku yako. Siku zako hazitakuwa mbaya, utakuwa na vitu chanya katika siku yako. Lakini vile vile kama wewe ni mtu ambaye unapenda kujiongezea kipato, unapenda kutumia muda wako wa ziada kubadilisha kuwa pesa, okay? Nina video, nina audio ya bure inaitwa dalili tabia nane ambazo zinaonyesha kwamba umelewa umaskini. Okay, hiyo ni audio ya free audio. Unaweza uka inbox katika namba yangu katika description hapo chini kuna namba yangu ya WhatsApp, hata view katika page yangu kuna namba yangu ya WhatsApp hapo, niambie nitakutumia hiyo report yangu ni tabia 10 zinazoonyesha kwamba umelewa umaskini. Kwa sababu watu wengi sana wanapenda kujiongeza kipato, wanataka kuongeza laki moja juu ya mishahara yao, laki mbili juu ya mishahara yao, laki tatu, laki tano, milioni moja. Lakini tabia zao katika muda wao wa ziada wanaofanya zinawafanya wasiweze kufika huko wanakokwenda. Kwa hiyo inakuwa ni ndoto za alinacha. Kwa wastani inakadiriwa kwamba Mtanzania wa kawaida akiongeza laki nne mpaka laki tano juu ya mshahara wake, maisha yake yatakuwa yamebadilika. Lakini nao watu katika project zangu ninazofanya nao wameweza kuongeza zaidi ya hiyo kwa mwezi na kwa kutumia muda wao wa ziada na kupitia simu yao ya mkononi. Asante kwa jina letu Harry Mwijage. Bila shaka umeguswa na hiyo knowledge, bila shaka umepata kitu ambacho kinaweza kukusaidia kuweza kumove on katika maisha yako. Asante. Siku leo ni Jumapili nzuri kabisa. Kama wewe unaamini Mungu, maana yake najua kuna kitu umekipata. Okay? Share na watu wengine ambao unadhani hii message itamsaidia. Ili uwe na siku nzuri, lakini lazima uiplan siku yako. Lazima ujue kitu gani kinataka kutokea katika siku yako. Asante kwa jina, naitwa Harry Mwijage. Mimi ni mwalimu, mimi ni mjasiriamali, lakini vile mimi ni mwalimu wa imani. Thank you.